Nini kwangu au kuona nini kwangu ili uelewe kwamba namaanisha?
Shida nyie wanaume waongo. Nikubalia tu ukifanya mapenzi na mimi unanitelekeza. Mfano mfupi tu, Eki amemtongoza shoga yangu, shoga yangu kamkubalia. Kafanya naye tu mapenzi, kamtelekeza, kamwacha. Leo hii yuko na mwanamke mwingine. Ndio maana unakuta mimi na wasiwasi, nakuwa na kauzito kukubalia.
Tana. Eh? Kwa nini unihukumu kwa kosa alilofanya mtu mwingine? Eki ni Eki na mimi ni mimi. Nafasi uliokuwa nayo kwangu ni tofauti kabisa na nafasi aliyokuwa nayo Kim kwa Eki. Tafadhali nakuomba usinihukumu kwa kosa la mtu mwingine. Eh? Eh, mama, kama unihitaji unaniambia tu kwamba sikufai.
Sawa, lakini inabidi unipe mwezi mmoja wa kuendelea kukuchunguza wewe, kwa sababu wewe rafiki yako Eki, msije mkawa mna tabia zile zile, sije nikakukubalia afu baadaye ukinila tu unaniacha mimi. Au mambo siyataki. Nataka nikitembea na mwanaume au nikiwa na mapenzi na mwanaume paka kuoana au paka kifo ndo kitutenganishe.
Tana, mwezi mwingine tena? Nimekusubiria kwa miezi 6 sasa, ukiniongezea mwezi tena itakuwa 7 hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikusaidie?
Amna, nenda mwenyewe.
Mwezi wiki 4. Ah.
Ina maana Eki kaamua kabisa kunisahau, yaani kanitoa kabisa kwenye maisha yake, anaenjoy kabisa.
Yeah.
Ila Meli ametupindua vibaya.
Sema endelea tu kuvumilia kwa maana wanaume wengi ndo walivyo. Yaani unaweza ukachana naye hadi ukafanya mambo yako. Usimweke akilini sana. Kwani wanaume ni yaani mmoja tu, hakuna ni wengine ndani duniani.
Dawa yake iko jikoni.